Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Prophets are the voice of God. When they speak, God has spoken. On 26th of June, 2022, man of God Prophet Sanga gave a prophetic word concerning the death of one of the early pioneer of gospel in Tanzania. And this is what he said.
Let us ask God mercy
Tuombe rehema za Mungu
to the servant of God in this nation,
kwa ajili ya mtumishi wa Mungu katika taifa hili,
those who start mission before us.
wale ambao walianzisha huu mkakati kabla yetu.
The love of God,
Upendo wa Mungu,
no matter how we do circumstance,
haijalishi tutakuwa na hali kiasi gani,
God is not counting our past.
Mungu hahesabu mambo yetu yaliyopita,
He's counting our now.
anaihesabu sasa yetu.
Because I'm seeing one of the man of God passing away,
Kwa sababu naona mtumishi mmoja wa Mungu akifariki,
not in the area of religions,
sio kwenye eneo la dini, hapana,
no, in this Christianity, I mean Christianity family.
na maanisha kwenye familia ya Kikristo.
I cannot mention his name
Sitalitaja jina lake
because I may put more fear
kwa sababu nitaingiza hofu zaidi,
in for others, it's just me, but I saw it.
lakini nimeliona hilo.
One of the man of God, those who start this mission
Mtumishi mmoja wa Mungu ambao walianzisha kazi hii,
of the gospel of salvation
na maanisha injili ya wokovu
in this nation,
katika taifa hili,
passing away.
akifariki.
God is counting good.
Mungu anahesabu mema.
That's why the Bible is telling us to do good better we can.
Ndio maana Biblia inatuambia tutende mema kadiri tuwezavyo.
I'm seeing coffin.
Naliona hilo, naona jeneza,
And I'm seeing a lot of men and men of God going there.
naona na watumishi wengi wa Mungu wakienda.
There was a man of a poor preacher of salvation those days.
Walikuwa ni mmoja kati ya wale waliohubiri injili za wokovu.
So I'm seeing it.
Kwa hiyo naliona,
But for God glory.
lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu, namna mbaya.
God, he acknowledged his work.
Mungu anaitambua kazi yake, anaitambua kazi yake.
He acknowledged his work. Many people, they accept Jesus
Watu wengi wamempokea Yesu kupitia yeye, wengi wamempokea Yesu kupitia yeye.
through him. Many accept through him. So that work is the work that God is counting.
Kwa hiyo hiyo kazi ndio kazi ambayo Mungu anaihesabu.
Other things, it's devil counting.
Vitu vingine shetani anavihesabu.
We are the son of the light.
Sisi ni wana wa nuru,
We don't live to the wrong, we live to the light.
hatuishi kwenye makosa, tunaishi kwenye nuru.
We don't live in the dark, we live in the light.
Hatuishi gizani, tunaishi nuruni.
Praise God, hallelujah. So I'm thinking it, I think our prayer
Nafikiri maombi yetu
will keep him safe.
yataendelea kumhifadhi salama.
In Jesus' mighty name.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zetu wa makanisa yote ya Kipentekoste Tanzania na makanisa yote ya Kikristo hapa Tanzania, napenda kuchukua nafasi hii kutoa tangazo hili kwamba nasikitika kutangaza kwamba aliyekuwa askofu mkuu wa kwanza wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, ndugu yetu Emmanuel Lazaro amefariki. Ameenda kupumzika na Bwana. Mungu imempendeza kumpumzisha baba yetu. Ametumika kwa miaka mingi katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Mapenzi ya Mungu yametimizwa. Bwana alitoa na Bwana alitoa.
When God speaks, the wise listen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.